Na hayo, serikali kupitia wizara ya usalama imetoa shilingi milioni 400 kwa shughuli ya kuwafidia wakazi wa Moyale waliochomewa nyumba na kufurushwa makwao kufuatia vita vya kikabila vya hivi majuzi. Waziri wa usalama Joseph Ole Lenku na ujumbe wa kusimamia shughuli za kuleta upatanishi katika kaunti hiyo ya Marsabit Francis Ole Kaparo na Yussuf Hassan walikutana na wazee wa jamii zinazozozana na kufanya mazungumzo ya kuleta amani ya kudumu. Haya yanajiri huku maelfu ya wakimbizi wakitorokea nchi jirani ya Ethiopia kwa kuhofia maisha yao na maelfu wakiachwa bila makao mjini Moyale. Mwanahabari Mohamed Mahmud amewasili kutoka kaunti hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ujumbe wa serikali ukijumuisha wazee wa jamii za Borana, Burji na Gabra waliwasili mjini Moyale kuleta suluhu ya amani ya kudumu katika eneo hilo kufuatia vita vilivyoangamiza wengi wa wakazi. Waziri wa usalama Joseph Ole Lenku na mwenzake wa michezo Hassan Wario, katibu katika wizara ya usalama Mutea Iringo, gavana, seneta na wabunge wa kaunti ya Marsabit walifika kwa kongamano hilo. Ni msafara ulioanza na kutembelea maeneo yaliyoathirika zaidi na vita hivi vya kikabila ikiwemo vijiji vya Funanyata, Sesi, Odha, Heilu na Butiye. Wachache waliosalia hapa wamekosa huduma muhimu kama vile masomo, huku shule zikichomwa na chache zilizosalia zikifungwa. Mji wa Moyale umekuwa ukishuhudia vita kama hivi kwa muda mrefu. Magofu haya yamesalia kuwa kumbukumbu kwa wakazi wa mji huu wa Moyale kufuatia vita vya kikabila vilivyotokea mapema mwaka huu, vita vilivyoacha wengi na wasiwasi na kutorokea katika nchi jirani ya Ethiopia wanakoishi kama wakimbizi. Na sasa nyumba hii itasalia ilivyo hadi pale usalama utakapopatikana. Lakini ahadi ya serikali kuwafidia walioathirika na kuongeza maafisa zaidi umeleta afueni kwa wakazi.
Na tukisimama hapa, ningependa kuwajulisha kwamba hiyo milioni 400 ya national government imereleasiwa kwa idara tofauti tofauti ili kufanya kazi ambayo tutakubaliana tutafanya.
Mkutano uliofanywa wa faragha kati ya viongozi wa serikali na wale wa jamii mbalimbali haukuafikiana kikamilifu kuhusu kudumisha amani. Lakini wizara ya usalama imejitolea kuhakikisha kuwa mpango huu unafaulu. Huku isijulikane idadi kamili ya wale walioathirika, serikali ya kaunti ya Marsabit huenda ikapata kibarua kigumu kutathmini na kuwalipa wale walioathirika, hasa kufuatia uhasama miongoni mwa jamii zinazozozana. Mohamed Mahmud, KTN.